Kwa jina naitwa William Julius Vicent, afisa mtendaji wa kata ya Miangalua. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho ametufanyia hapa, lakini pia nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani kwa jitihada zao ambazo wamezifanya mpaka tumeweza kupata daraja la namna hii. Niweze kumshukuru pia TARURA kwa usimamizi wao mzuri, lakini pamoja na injinia aliyesimamia ujenzi wa daraja hili. Daraja hili lilikuwa ni kikwazo sana katika kijiji cha Kavifuti kwenda makao makuu ya wilaya. Msimu uliopita tulishindwa kabisa kupata mapato kwa sababu barabara ilikuwa haiwezi kupitika na mazao mengi ya kuweza kuuzwa, na ndio maana bei za mazao huku ziliweza kushuka. Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika hapa, nina imani kabisa kwamba sasa wananchi watapata fursa nzuri ya kuweza kupeleka mazao yao sokoni kule ili waweze kuyauza mazao kwa bei ile ambayo inakuwa inafaa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Matosi Sindani, ni mkazi wa kijiji cha Nampako na Kavifuti kilichopo kata ya Miangalua, tarafa ya Laela, wilaya ya Sumbawanga DC, mkoa wa Rukwa. Daraja linaloonekana hapa nyuma yangu lilikuwa la shida kweli, lilikuwa la matatizo sana. Ikifika tu mvua zikirudi, njia ya kwenda Laela ilikuwa inakatika, mawasiliano yanaisha. Kwa hiyo kwenda kituo cha afya palikuwa hapapo. Ukifika hapo na pikipiki unamshusha mama kule, hata kama ni mjamzito, unavusha pikipiki peke yake, unakuja unambeba tena, ndio unaondoka naye. Kwa sasa tunapita bila shida. Tuishukuru serikali, tuishukuru TARURA, kwa kweli kazi wanaoifanya ni kazi nzuri sana. Lakini kutoka hapa nilipo kuna kama kilomita 1, kama sio kilomita 1 ni hatua 800 ambayo ikiwezekana mtendaji na mkurugenzi, ingewezekana mfike pale mpaone napo panastahili, watuwekee walau kidirifu kidogo nje ya kile ambacho kipo, kwa sababu tunashaka ndipo panaweza pakakatika tena, sio hapa hapa penyewe mpaka Mungu atakavyochukua dunia, kwa daraja ninavyoliona.
Kwa majina naitwa Teddy Daudi Kelementi, ni mkazi wa kijiji cha Kavifuti, kata ya Miangalua, mkoa wa Rukwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasumbuka sana. Kama tunarudi shambani unakuta daraja limeshajaa kabisa maji, tunashindwa kutembea. Wakati wa mavuno tunashindwa kubeba mahindi kurudisha nyumbani wala kupeleka wapi sokoni katika kijiji cha pili. Tumefurahi sana kwa sasa, hata kama tunarudi shambani na watoto wetu tunawabeba vizuri sana. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunamweka mwingine mgongoni, mwingine wapi, lakini kwa sasa tunaenda vizuri sana. Hata mazao yanaenda vizuri kwenye baskeli, kwenye pikipiki, hata gari yanapita safi kabisa.
Kwa majina naitwa Julius Alberto Kamilembe Simsamba, ni mkazi wa kijiji cha Kavifuti, kitongoji cha Kelenge, kata ya Miangalua, tarafa ya Laela, wilaya ya Sumbawanga. Kwanza mimi ni dereva bodaboda kwa sasa. Hadha tulizokuwa tunazipata kipindi cha nyuma kwa upande wa akina mama wajawazito walikuwa wakijifungua kwa shida pale ambulance inapokuwa imekosekana, wakituhitaji sisi bodaboda tuwapeleke Laela, ilikuwa inaleta shida hii barabara. Kwa kweli unakuta mama unawaza utamtembeza wapi na kwa spidi gani na kwa mwendo gani. Kwa hiyo kwa kutuwekea daraja hili, hata sisi madereva bodaboda tumefurahi kama wakazi wa kijiji cha Kavifuti, maana tunaenda Laela kijiji jirani bila shida. Sasa hivi hata ambulance isipofika Kavifuti tunaona haina shida kuwapeleka wamama wajawazito kituo cha afya Laela.
Kwa jina naitwa Rashidi Katema, ni mhandisi kutoka TARURA Sumbawanga, ndio msimamizi wa huu mradi wa ujenzi wa madaraja matatu ya upinde wa mawe katika barabara ya Miangalua Kavifuti. Mkataba ulianza tarehe 5 mwezi wa 5 24 na ukategemea kukamilika mwezi wa 11 2024, lakini mkandarasi alifanya kazi kwa wakati mpaka mwezi wa 9 kwa kamaliza mradi. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha kiasi cha milioni 350 kwa kutekeleza huu mradi wetu wa ujenzi wa mawe, daraja la mawe kwa kutumia fedha za mpango wa uondoaji wa vikwazo chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia.